Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Na leo tutaongelea juu ya changamoto ya bawasiri. Tutaangalia bawasiri ni nini, lakini pia tutaangalia chanzo cha bawasiri, vitu gani vinavyopelekea bawasiri. Lakini namba tatu tutaongelea dalili za bawasiri na aina za bawasiri. Mwisho tutaongelea kwa nini watu wengi wamekuwa wakiteseka na changamoto hii ya bawasiri, lakini pia wamekuwa wakifanyiwa operation wakitumia dawa tofauti tofauti na bado hawajapata matibabu sahihi kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Ndugu yangu, kama huja subscribe channel yetu, hakikisha una subscribe ili uweze uwe mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Sasa wengi wamekuwa wakitaka kufahamu bawasiri nini. Bawasiri lugha rahisi tunaweza kusema ni ule uvimbe ambao unapatikana kwenye njia ya haja kubwa. Yaani ukipata ule uvimbe unaopatikana kwenye njia ya haja kubwa moja kwa moja, hiyo tunaita ni bawasiri, au kwa Kiingereza unakuta tunaita hemorrhoid au pile. Hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa watu wengi sana. Na hii inatokana na nini? Inatokana baada ya zile veins kwenye njia ya haja kubwa kuteleza na kupasuka. Zikishapasuka huwa zinavimba, zinasababisha uvimbe kwenye njia ya haja kubwa moja kwa moja. Sasa tuangalie ni vitu gani sasa vinavyopelekea chanzo cha bawasiri. Wengi wamekuwa wafahamu. Namba moja inayopelekea chanzo cha bawasiri huwa tunasema ni kulisi. Hili changamoto huwa tunailisi, na asilimia kubwa ya watu wenye changamoto ya bawasiri huwa wanailisi. Na tunacholisi sio tunalisi uvimbe, tunalisi udhaifu wa zile veins kwenye njia ya haja kubwa. Hicho ndo kitu ambacho wengi hawafahamu. Lakini pia namba mbili, au tunasema hii changamoto inatokana na ujauzito. Ujauzito na uzito mkubwa. Unapokuwa na ujauzito na uzito mkubwa huwa inapelekea pressure kwenye ile njia ya haja kubwa. Sasa ile pressure kwenye njia ya haja kubwa ikikuta na zile veins au zile mishipa kwenye njia ya haja kubwa ni dhaifu, basi huwa inatanuka na kuvimba na inapelekea maumivu makali. Lakini pia namba tatu tunasema ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Lakini pia hii Watanzania wengi wamekuwa wakichukulia kama hii ndio sababu msingi, lakini kukumbushe hii sio sababu msingi. Kuna sababu nyingi sana zinazopelekea changamoto ya bawasiri. Kwa hiyo sio kila aliye na bawasiri amefanya mapenzi kinyume cha maumbile. Nadhani hilo sasa tulichukue ili lisije tukachukulia hii ni sababu msingi, na hii ndio inasababisha watu wengi wa bawasiri waone maumivu, wasiweze kusema changamoto hii mbele ya watu, kwa sababu wanafikiri Watanzania kwamba na wao wamefanya mapenzi kinyume na maumbile. Lakini sababu nyingine inayosababisha bawasiri tunasema ni mtindo wa maisha ambao unaopelekea uweze kupata choo kigumu. Unapokuwa unapata choo kigumu mara kwa mara na pengine mpaka unajikamua, pia huwa unaongeza pressure kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ikikuta pia zile veins kwenye njia ya haja kubwa ni dhaifu, moja kwa moja utapata changamoto ya bawasiri. Lakini sababu nyingine inayopelekea changamoto ya bawasiri huwa tunasema moja kwa moja ni ule kunyanyua vitu vizito. Unapokuwa unanyanyua vitu vizito, basi na yenyewe pia inaweza ikapelekea pressure kwenye njia ya haja kubwa na hivyo kusababisha moja kwa moja bawasiri. Lakini pia kuna yale magonjwa ambayo yanaathiri mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula, ikiwemo vidonda vya tumbo, ikiwemo ni acid reflux. Hivi vyote pia huwa vinapelekea changamoto ya bawasiri. Ni kwa nini? Ni kwa sababu vinavuruga mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula, itakufanya wewe uweze kupata choo kigumu na hivyo uweze kuondokana, uweze kupata changamoto hii moja kwa moja. Lakini sababu nyingine tunasema kuharisha. Kuharisha sana, huwa napenda kuambieni kwa wale ambao kuharisha sana kwa wale ambao wanapunguza uzito. Mara nyingi wamekuwa akitumia dawa za kuharisha. Sasa unapokuwa unatumia dawa za kuharisha au tiba za kuharisha, mara nyingi huwa zinapelekea moja kwa moja changamoto ya bawasiri. Hivyo ndo baadhi ya sababu zinazopelekea bawasiri. Tuambie hapo chini kwenye comment, wewe unafikiria ni chanzo kipi kilichokupelekea wewe uweze kupata changamoto ya bawasiri. Tunaenda kwenye hatua nyingine ya pili, tunapoongelea dalili zipi zinazoonyesha kwanza una bawasiri. Dalili namba moja kwanza ni miwasho. Unapokuwa unapata miwasho kwenye njia ya haja kubwa, hiyo ni bawasiri. Inaweza kuwa bawasiri au minyoo au fungus, hayo utatakiwa ucheki. Lakini namba mbili huwa kuhisi maumivu makali unapoenda kujisaidia. Kwa nini maumivu makali? Kwa sababu yale maumivu yanatokana na zile veins kwenye njia ya haja kubwa Kuweza kuwa zimepasuka. Kupata choo cha damu, kupata uvimbe au kinyama kwenye njia ya haja kubwa, hizo pia ni dalili nyingine mojawapo zinazoonesha kwamba una bawasiri. Lakini pia kuwa unatoa choo na unahisi kwenye ile njia ya haja kubwa imeweza kuziba, kuna kitu kimeweza kuiziba, hii ni dalili nyingine pia inayoonyesha kwamba wewe una changamoto ya bawasiri. Lakini dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba ni bawasiri ni kwamba mtu anakaa kwa kuumia. Anakaa kwa kuumia, yani unakuta anakaa kama vile anajiogopa. Ukiona mtu namna hiyo jua kwamba ni dalili nyingine pia inayoonyesha ina bawasiri, kwa sababu anakuwa na maumivu makali sana. Pia tuambie wewe ni dalili gani ambayo umeshaipata ya bawasiri ili tuweze kukusaidia. Lakini pia tuna aina za bawasiri. Aina za bawasiri, kuna bawasiri ya nje, lakini hapo hapo pia kuna bawasiri ya ndani. Kuna bawasiri ya nje na bawasiri ya ndani. Bawasiri ya ndani ndiyo tunaipata kwa dalili zile, unaweza ukapata kwa maumivu makali, choo kigumu, lakini pia kuhisi pale kwenye njia ya haja kubwa choo hakipiti vizuri, na ile ya nje ndo ile ambayo ni uvimbe ambao unakuwa nje, hata ukigusa sasa hivi unauona nje. Hiyo ndo dalili, ndo bawasiri ya nje. Lakini pia tuangalie madhara. Inakuwa na madhara gani sasa? Bawasiri imekuwa na madhara makubwa sana. Moja ya madhara ambayo yanasababishwa na bawasiri, kwanza ni kupata maumivu makali, cha pili kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake na nguvu za kiume kupungua kwa upande wa wanaume. Lakini pia kupata maumivu makali na huyu mtu hawezi kufanya shughuli zake kwa raha na hawezi kukaa vizuri kwa raha. Ni kwa nini? Kwa sababu anakuwa anapata maumivu makali sana. Sasa kwa nini, moja ya swali ambayo tumeulizwa, kwa nini tumefanyiwa operation, tumetumia tiba nyingi sana lakini hatujaweza kupata matokeo? Nimekuwa nikiwaambieni wengi tumekuwa tukitibu dalili za changamoto hizi na hatutibu chanzo cha tatizo. Au ukiangalia bawasiri, chanzo chako kikubwa cha tatizo ni mishipa, zile veins kwenye njia ya haja kubwa. Hivyo ndio vyanzo ambavyo pia vinapelekea bawasiri, na unachotakiwa hakikisha unapata tiba ya kuweza kusafisha zile veins zinaweza kusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Ndio maana wengi wamekuwa wakituuliza inakuwaje Pilecare inafanya kazi vizuri? Inafanya kazi kwa sababu kwanza lazima iweze kusafisha ile mishipa kwenye njia ya haja kubwa iweze kuwa imara. Ikishakuwa imara ni rahisi sana kuondokana na changamoto hiyo. Kwa hiyo wewe ni ngumu sana kupona, sijui umefanyiwa, unafanya operation, sijui umetumia dawa gani, bila kuimarisha mishipa kwenye njia ya haja kubwa, basi hapo utakuwa umecheza chini ya kiwango na hautaweza kupona moja kwa moja changamoto ya bawasiri. Una changamoto ya bawasiri, tujulishe hapo chini, au umeshafikia hatua gani na dalili zipi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.